Na dakika 90 zinakamilika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mechi ya klabu bingwa barani Afrika kati ya kikosi cha Young Africans dhidi ya kikosi cha Zalan inamalizika hapa kwa Young Africans kuondoka na ushindi mnono magoli 5-0. Shujaa wa leo ni yule yule shujaa wa mechi iliyopita, namzungumzia nyota mshambuliaji Fiston Kalala Mayele akifunga magoli matatu kama alivyofanya mechi iliyopita, magoli mengine mawili akifungwa na Farid Mussa Maliki, lakini pia Azizi Stefan Kia akifunga goli moja kwenye mchezo wa siku ya hivi leo. Wananchi wanasonga mbele hatua inayofuata kwa matokeo ya jumla ya magoli 9. Magoli 9. Magoli 9 ndio ni mpira wa miguu, magoli 9-0. Magoli 9-0. Sisi hatuna mengi sana kuzungumza. Dakika 90 zinakamilika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Yanachosubiriwa na mashabiki wa Yanga hapa ni kumuona Mayele akiondoka na mpira wake. Wao ni kama mashuhuda peke yake. Dakika 90 hakuna cha tofauti ambacho tulikiona pengine kutoka kwenye mechi iliyopita na mechi Elas Faransa.
Hakuna utofauti wowote kwa sababu katika mechi iliyopita Zalan walifanikiwa sana kuimarisha ulinzi na wakakaa kwenye kitu ambacho walikuwa wamekipanga, wakatimiza majukumu yao kwa kipindi cha kwanza, na leo vile vile wametimiza majukumu yao katika kipindi cha kwanza, lakini kwa kipindi cha pili mechi zote mbili wamefeli kwa sababu wameruhusu mabao. Mechi ya kwanza mabao 4, yapo wameruhusu mabao 5, lakini ni aina ya matokeo ambayo yanampa nafasi Nabi ya kwenda katika hatua inayofuata, lakini bado ni aina ya matokeo ambayo huenda yanaweza akamdanganya sana Mohamed Nasruddin Nabi kulingana na aina ya timu ambayo ameifunga, lakini pia timu ambayo inakuja St. George ama Al Hilal ni timu ambazo kuna utofauti mkubwa sana ukiifananisha na klabu ya Zalan. Kwa hiyo ni mtihani mkubwa kwa Nabi kwenda kwanza kufuatilia namna gani wanacheza watu ambao wanaenda kukutana nao, kwa sababu ni kama anavuka kwenye daraja ambalo lilikuwa ni kama jepesi sana na anaenda kwenye daraja ambalo huenda likawa gumu sana kwake kwenda kupita, lakini kama atajaribu kutengeneza vizuri huenda tukaenda kumuona akitinga katika hatua ya makundi kama ambavyo Young Africans walifanya kwa mara ya mwisho mwaka 1998.
Kabisa. Shughuli ni nzito kwelikweli uwanja wa Taifa Dar es Salaam, nzito kwa Zalan lakini nyepesi kwelikweli kwa upande wa klabu ya Young Africans wakiondoka na ushindi mnono, ushindi wa kiwango, ushindi wa goli 5-0 dhidi ya Zalan kutoka pale Sudani ya Kusini. Matokeo mengine kadha kadhalika pia tumeyashuhudia yakifanyika siku ya hivi leo, na timu kadhaa zimesonga mbele, Young Africans wakisonga mbele sana ilivyokuwa Vipers ya Uganda, Petro Atletico ya Angola nao wamesonga mbele, Royal Leopards pia wamesonga mbele, Horoya ya Guinea pia apata nafasi ya kusonga mbele. Lakini kwa upande wa Tanzania hapa shughuli inaonekana kuwa nzito. Mechi ikimalizika Geita goli 2, Al Hilal goli 1. Shaka nao wamemaliza mechi yao kule, na hiyo ni safari kwa upande wa Geita, kwa maana kwamba inabidi wasalie nyumbani. Magoli mawili aggregate 2-2. Tafsiri yake ni kwamba wao wameruhusu goli ugenini, lakini wenzao hawakuruhusu goli la ugenini. Mengi sana yataendelea kuzungumzwa. Sisi tuko Dar es Salaam hapa, joto ni jambo la kawaida.